Dozen Selection.
Kuna video ambayo sasa hivi ina trend kina manoma ikimuonyesha Alikiba akiwa studio na Yogo Beats, lakini wakiwa studio wanabishana kinoma noma kuhusu ngoma ambayo wanairekodi pale. Alikiba anakuambia ngoma hiyo ambayo anairekodi hapo isipo hit basi Yogo amdai nyumba, lakini Yogo kama naye anaendelea kubisha kinoma noma kwa sababu ili uweze kupata kitu kizuri zaidi. Inawezekana ngoma ya Mahaba ndio ilikuwa inarekodiwa hapo, Alikiba kuahidi nyumba, basi anaamini kabisa ngoma yake ni kali kinoma noma.
Haijaingia. Yaani hata nikipiga teki nyingine ndio ile ile. Yaani ile ninayo, yani nimeishi nayo. Unataka nipige melody tofauti tofauti bado? Nayo. Muda mrefu mimi nakwambia nakuhakikishia Yogo, ukiona hii nyimbo mbaya unanidai nyumba.
Kwa nini unajua? Na kwa nini unaweza kusema kwamba kudai hela nyumba?
Unanidai nyumba. Kwa sababu ni trust.
Kwa ni point yangu ni kwamba wewe tayari una hii melody. Mimi imani yangu una uwezo wa kuniofa melody nyingine.
Of course yes.
Sijui unanielewa?
Yes. Lakini yes.
Imani yangu ni kwamba una uwezo wa kuniofa melody nyingine.
Yes. Lakini sasa structure nyimbo siku limit.
Sasa usinilimit. Nataka unipe kitu kingine nisikie, nifanye comparison.
Kwa sababu utani distract Yogo na kujua.
Imepita muda sana baada ya zile stories za kuhusu producer Yogo Beats kuacha muziki. Stories zilikuwa nyingi sana kwamba hajapata malipo kwa Alikiba, vitu nikawa ni vingi kinoma noma, lakini saa hii nilikujuza pia hapo kwenye Get to Know kwamba tayari ameweza kufanya kazi tena na amekaa sawa, alirudi tena kwenye muziki kufanya kazi na Alikiba. So tutegemea mazuri mengi zaidi kutoka kwa producer Yogo, lakini pia kwa Alikiba, kwa sababu wakikutana kwenye studio battle lao ni kubwa kinoma noma. Manite Mchizi Kichizi, Instagram ni cheke kama Mchizi Kichizi, utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kubaki na Dozen Selection.